Tulipokuwa tumekomea katika episodi ya 9 ni mara baada ya kumshuhudia Mwamba Chang Ho, mkuu wa kituo cha polisi, akiwa anatembea njiani na mara ghafla tu akaweza kumuona shetani ambaye amemsumbua kwa miaka mingi. Hasa unajua kale ka feelings kakutana na mtu ambaye ni hatari sana, akajificha mpaka chini ya gari huyu mtu asiweze kumuona. Sasa kumbuka kwamba aliyopo mbele yake ni shetani, huyu anahisi tu na anagundua kwamba kuna mtu anayemtaka hapa jirani. Mwamba Taijian alitazama katika ile gari kisha akawa anaangalia mara mbili mbili afa akapotezea zake tu. Mkuu wa polisi jasho mpaka kwenye makalio linamtiririka. Mwamba haamini kabisa ni kile alichoweza kukiona siku ya leo. Akaanza kugugo katika mitandao, je, huyu mtu alikufa au yuko hai? Lakini akasikia sauti mbele yake ikisema kuwa niko hai. Yani Mwamba kumbe alikuwepo hapo hapo ofisini kwake. Na Mwamba taratibu akawa anamsogelea anamwambia wewe ndio unayetakiwa kufa. Akamfuata akaanza kumkaba kaba mkuu wa kituo. Mkuu wa kituo analia tu. Mwisho wa siku ikawa kama vile ndoto hivi. Mfanyakazi wake akaja akamwamsha akamwambia, bosi unalala. Hasa huku upande wa pili mtaalamu Chauni hajui chochote kinachoendelea kwamba ndani ya mji wameshavamiwa. Basi yeye akaendelea kulalamika tu kuhusiana na mapenzi. Anasema mimi kuanzia sasa hivi mtu asinishauri chochote kuhusiana na mapenzi. Yaani mtu ninayempenda kumbe anampenda mtu mwingine, tena anampenda sana tu, anashikana mpaka mikono. Lakini Mwamba General Choigang akasema unatakiwa kuwa mtulivu unapodili na mtoto wa kike, haijalishi anaweza kaa kwenye mahusiano na mtu mwingine, lakini wewe unaweza ukamchomoa ili mradi tu hajaolewa, basi una fursa ya kufanya. Akasema hapana bana, huyu mwanamke itakiwa anipende mimi kwa sababu anaotaga ndoto za vitu vya ajabu ajabu, yani kana kwamba tumewahi kupendana kabla, yani naonaga kabisa kwamba huyu anastahili kuwa wa kwangu mimi. Choigang aliposikia kauli hiyo akamuuliza Mwamba vizuri Chaun kwamba unaotaje otaje? Mwamba akaelezea namna ambavyo huwa anaotaga katika ndoto zake. Baada ya kusimuliwa, mzee Choigang akasema unajua hiyo ni hatima yenu, na hata hayo maisha ambayo ulikuwa unayaota ni maisha ya kweli ambayo mlikuwa mmeyaishi. Kwa nyie mmekuja kuletwa katika dunia lengo muje kukutana na mje kuwa wapenzi tena kwa mara nyingine. Hasa Mwamba Chauni akaanza kujua kwamba huenda huyu mzee ameshaanza kutazama movie nyingi sana, ndio maana ameanza kutoa mifano ya kijingajinga kama hiyo. Akasema mzee, unatazama movie sana, yani kiasi ambacho unafika stage ya kuanza kufananisha vitu visivyowezekana. Sasa kesho yake bana, Mwamba Isu yuko kazini kwake anaendelea kufanya kazi. Wale watu wawili ambao siku ya jana waligundua kwamba wazazi wao walikuwa wako ndani ya nyumba, basi hawa watu bana wakawa wamefika kituo cha polisi kuja kuripoti kesi. Lakini wakati huo huo bana, kuna simu ya Mwamba ikawa inaita, ikabidi kupokea. Kumbe alikuwa ni bidada Soha akisema kwamba nipe muda ndakujibu lile jibu lako. Kumbe Mwamba Isu siku ya jana alipokuwa amerusha vyuma kwa bidada, bidada alikuwa bado hajakubali. Kumbe hata bidada Soha alikuwa anamfikiria Mwamba Chauni kutoka ile siku ambapo ameweza kumkumbatia, namna ambavyo anamotaga kwenye ndoto mpaka vile anavyovishana naye pete. Kwa ile kitu inajirudia katika akili yake, anaona ni kama vile anampenda Chauni kuliko huyu Isu. Sasa wale wapendanao wawili walikuwa wameenda kuripoti polisi kule juu ya kupotea kwa wazazi wao. Walipoweza kufika nyumbani siku ya leo, kuna kambo fulani kalikuwa kakibwekea katika eneo fulani la ardhi. Wanakwenda kutazama, ndo wanagundua kwamba miili ya wazazi wao ilikuwa imefukiwa katika eneo hili. Da, ilikuwa ni bonge la habari la huzuni. Na wote tunajua kwamba lile shetani Taijani lilikuwa limetokea katika nyumba hii siku ya jana usiku, na miili ya watu watatu iliweza kugundulika. Timu ya mafande iliendelea kufanya utafiti. Mwanamama Soha alikuja kugundua kwamba hata bafu lilikuwa limetapakaa damu zote tu, yani uko sehemu nzima. Lakini bidada Soha katika kuangalia angalia matukio namna yanavyopangilika, akagundua kwamba haya matukio yote yanatokea kipindi ambacho mwezi unakuwa umekamilika, yani full moon. Akaanza kuhisi kwamba huyu muuaji isije ikawa ndio yule ambaye anafanana na yule alifanya mauaji ya babangu zamani. Na mkuu wa kituo cha polisi anajua balaa zito la huyo muuaji wa full moon, yani muuaji anayefanya mauaji wakati ambapo mwezi ni umekamilika. Hii issue aligundua kabisa kuwa polisi hawatoiweza, akaagiza vibaka na wauni kama wote, na akaahidi kuwa kama mtu atafanikiwa kumuua huyo muuaji basi atamlipa donge nono sana la fedha. Basi bana akakabidhisha picha. Picha ndio ya yule yule muuaji wa miaka ya zamani. Lakini huku upande wa pili pia bidada Soha naye alikuwa anaonyeshwa picha ya muuaji ambaye inadhaniwa kwamba ameweza kufanya hilo tukio. Basi katika harakati za kuendelea kuangalia akasema huyu muuaji inawezekanaje awe alikuwa hajafa? Kati inasemekana kwamba muuaji alikuwa amedumbukizwa katika vilindi vya bahari, yani alikuwa amefungiwa huko. Lakini Mwamba Isu haya mambo hayamuingii kabisa akilini, anasema haiwezekaniki bana, muuaji wa miaka hiyo ambaye alifariki aweze kurudi tena, hii haiwezekaniki. Sasa bidada akawa anamwambia inawezekana bana. Sasa bidada akawa anajua kwamba jamaa hamuelewi, na ni kweli jamaa haelewi chochote kile. Hasa bwana wewe, bidada aliona mtu pekee ambaye anaweza kumuelewa ni Mwamba Chauni na ile mizimu yake, akatoka kuelekea huko. Hasa ile bidada Soha amefika tu na kuelezea kesi yake, Chogang akawa ameelewa kila kitu. Chogang akasema huyo mzimu alikuwa amefungiwa katika vilindi vya bahari kwa miaka mingi, huenda ameshavunja mihuri na kuweza kutoka chini ya bahari. Basi mwanamama Soha akasema kama ndio hivyo basi huenda hata wale watu walikuwa wamepotea katika bahari, huenda walikuwa wamepotea kwa sababu ya huyu huyu mtu alipokuwa anatoka katika vilindi hivyo vya bahari, huenda yeye ndo alikuwa ameweza kuwaua. Na mtaalam General Chogang akaambatana na bidada Soha kuelekea katika eneo la tukio, na hapa alipoweza kupatazama tu akagundua kwamba huyo shetani ni kweli amerudi, na huwa ananyonya nafsi za watu ili kujiimarisha, kwa sababu amerudi akiwa hana nguvu, kwa ananyonya nafsi za watu ili awe na nguvu zaidi. Yule mwanamama kutokea kijijini ambaye ni mkuu pia wa waganga alimfuata Mwamba Chauni akasema, Ili Chogang aweze kupambana na huyo shetani, basi lazima autumie mwili wako, bila hivyo hawezi kabisa kupambana naye, na wewe uwezo wa kupambana na huyo shetani huna. Lakini mwamba Chauni akakataa kabisa kuazimisha mwili wake kumpatia yule bana Chogang. Alipogundua kwamba mwamba hamuelewi, basi moja kwa moja akaanza kumsimulia stori ya zamani kidogo. Akamwambia, wewe Chauni, ulipokuwaga unasoma shule zamani kidogo, ulikuwaga na ugomvi na mwanafunzi fulani. Yule mwanafunzi amewahi kuja nyumbani kwenu akavunjavunja vitu vyote vya ndani, na kwa bahati mbaya vitu alivyokuwa amevivunja alivunjaga katika eneo ambalo alikuwa amehifadhiwa huyo shetani ndani ya muanzi. Na mateso yote ambayo babako alikuwa anayapitia ni kutokana na yule shetani aliyekuwa ametolewa ndani ya ule muanzi, kutokana na yule mwanafunzi ambaye ulikuwa umegombana naye wewe kule shuleni. Jamaa alijisikia vibaya sana kuona kwamba kumbe yeye Chauni ndio sababu ya mambo mengi sana kuweza kutokea. Sasa huku mitaani bana, sura ya yule shetani imeweza kukutwa na wale wauni ambao walikuwa wamepewa kazi ya kulipwa pesa mingi sana, wakawa wanamzunguka huyu shetani kwa pikipiki. Lakini mwamba hata alikuwa hana stress, akaikunja tu ngumi yake vizuri kabisa kujiandaa kwa lolote lile. Na taarifa iliwafikia kituo cha polisi. Walipokuwa wanafika tu eneo la tukio, wakakuta mapikipiki na watu wamelala chini, alafu mwamba mmoja ambaye alikuwa amevaa pullover nyeusi akawa anageuka zake anaondoka. Bidada Soa akaanza kumfukuzia, lakini kumbe hata mtu aliyekuwa ameweza kumkuta eneo la tukio, huyu jamaa alikuwa anashangaa tu namna gani watu wameweza kuchakazwa kiasi kile mpaka wote wameweza kulala chini. Jamaa akasema, mimi nilikuwa nimekuja pale kushuhudia tu tukio, wala hata sielewi nini ambacho kilikuwa kimeendelea. Yule shetani Taijan alisikia sauti ni kama anaijua hivi, alipogeuka nyuma ndo akagundua kwamba mwamba Chogang ndo alikuwa ameweza kufika eneo la tukio. Bana we, mkono ukaanza kutembea, na hawa watu inaonekana hawajaanza kupambana kuanzia leo, walipambanaga miaka na miaka. Na kwa sababu mwamba Chauni hakutaka kabisa kumkabidhisha mwili wake mwamba Chagun, basi moja kwa moja huyu mwanamama akawa anampatia ilizi na kusema kwamba hii itakulinda kwa sababu huyu shetani lazima atakuwa anakuinda wewe ama yule mwamba Chagun. Na akamwambia kwamba ilizi hii ukiweza kumbambikizia shetani, basi shetani ataungua sana na atalia mno. Lakini ghafla tu mwanga pale ndani ukaanza kutikisika. Huyu mwanamama akasema, nahisi kuna hatari inaendelea kwa yule general, haraka sana unatakiwa uwahi kwenda kumsaidia. Na ile wanatoka tu nje wanagundua kwamba mwamba Chogang alikuwa ameshafika eneo la tukio, amechoka mwamba, majeraha kama yote. Kumbe bana, huyu jamaa akiwa yuko nje ya mwili wa binadamu anakuwa hana nguvu sana kivo. Huyu anatakiwa awe ndani ya mwili wa mwamba Chauni. Sasa namna mwamba Chauni alipoona general alivyoweza kurudi amepigika kiasi kile, akasema lazima wewe utakuwa na ugomvi wako binafsi na huyo shetani, si ndio? Na mwamba akakili wazi kwamba ni kweli ana ugomvi naye, na kabla ya ugomvi yule shetani alikuwa anasema kwamba uliniulia mpenzi wangu na ukaondoka naye. Na mwamba Choigang akaeleza wazi kwamba bwana we, asiponiua mimi lazima aje kukuua wewe. Kwa miongoni mwetu sisi hapa lazima wote tuje tuisome namba. Sasa jamaa Chauni haelewi alikosea nini, lakini Choigang akasema huyu shetani anaingilia miili ya watu. Kwa mimi ninapokwenda kupigana naye, kwa kuwa mimi ni nafsi, kwa napigana na ile nafsi yake, lakini anakuwa na nafasi mbili, nguvu ya mtu pamoja na ile nafsi. Lakini kama mimi ningelikuwa ndani ya mwili wa mtu mwingine, basi ungekuwa na nguvu sawa na huenda ningemshinda. Huwezi kuamini, General alipigika mpaka akawa anapoteza fahamu. Mwisho wa siku akajirudi katika ile picha yake ukutani. Huwezi kuamini, mwamba Chauni alibaki anashangaa tu, haya matukio yanaendaje endaje haya? Ndani ya kituo cha polisi mahojiano yanaendelea na yule mwamba ambaye alikamatwa eneo la tukio, ambapo wale majamaa waliweza kupigika sana. Akawa anasema yule jamaa ana nguvu jamani, alikuwa anawadunda watu vibaya mno, yaani akitikisa tu mkono wake kila mtu anatupwa mbali. Jamaa lina nguvu lile, sio poa. Bidada Soha akaonyesha ile picha yule jamaa, na alipoweza kuiona picha akasema ndio huyo huyo, wala hujakosea. Alikuwa anamuulizia mwamba mmoja, anasema anamtafuta mtu anaitwa Chauni. Bidada Soha aliposikia kwamba mwamba Chauni ndiye anayetafutwa, akawasha gari yake haraka sana, akawahi eneo la tukio kwa mwamba Chauni. Bidada alipofika tu akaanza kumkagua Chauni kuanzia juu mpaka chini, akagundua kwamba mwamba yuko salama. Akasema, we bwana we, unawindwa na lile shetani tena linakutafuta wewe, na limewambia kabisa vibaka kwamba linamtafuta mtu anayefahamika kama Chauni. Lakini mwamba Chauni akasema kwa kuwa mwamba Chogang alikuwa ametoka kupigana na hilo shetani, lazima atakuwa amelinyong'onyesha kidogo. Lakini bidada Soha akasema bado wewe upo katika hatari kubwa, kwa hiyo kuanzia sasa hivi nitakuwa nakulinda kila sehemu unapokwenda, nitakuwa nakulinda. Mimi naweza nikakulinda, kumbuka mimi ni afande. Lakini mwamba alikataa, akasema hahitaji kabisa ulinzi wa bidada. Ila bidada alipoweza kurudi nyumbani akakutana na rafiki yake. Rafiki yake akawa anamwambia, yani kweli unahamia katika nyumba ya mwanaume kwenda kumlinda, ina maana unampenda wewe mwanaume au? Lakini bidada Soha akasema hapana, mimi nataka nihamie kule kwake ili niweze kumkamata mhalifu wangu, sio kwa sababu nampenda huyo kijana. Na bidada hakutaka kusikia la mtu, hata bila kualikwa, moja kwa moja akafika hapa nyumbani kwa kina Chauni. Sasa wakabaki wanashangaa, bidada amebeba mabegi kila kitu chake. Ikabidi hawana namna tu kwa kumkaribisha bana, moja kwa moja wakampatia chumba cha mwamba Chauni, wakasema utakuwa unalala huku, Chauni atakuwa analala sebuleni. Hasa bidada Soha baada ya kukaa kwa muda kidogo hapa chumbani kwa mwamba Chauni, akaanza kupitia pitia haya mazingira, si ndio akaikuta ile pete ambayo mwamba Chauni alinunuaga lengo amvishe bidada Soha.
Naye Mwamba Chauni ndo ameshtuka kwamba alikuwa amesahau pete kule, akabidi kuingia hapa ndani na kusema hujakionapo kitu chochote kama kibox usikifungue, lakini kama umekiona. Dada akasema ndio nimekiona ila sijakifungua. Bidada akauliza kwani humu ndani kuna nini? Jamaa akasema ah, hicho hapo bana kinatumika kwenye uganga tu. Hasa wakati wanaendelea kuongea, tumbo la bidada likawa linaunguruma, ishara ya kwamba bidada alikuwa na njaa. Ikabidi Mwamba Chauni kuelekea jikoni na kuanza kumwandalia bidada tambi. Sasa wakati anaandaa tambi, bidada naye akawa ameingia huko jikoni akaanza kuchanganya viungo mbalimbali. Mwamba hajawahi kuchanganya misosi yake na viungo vingi kama hivi bidada ambavyo anachanganya. Hasa baada ya mapishi kukamilika, Mwamba si akataka kujaribu kuonja. Kila kionja anagundua kwamba msosi ni mtamu, akaendelea kuushambulia tu. Bidada akasema bana, nimejipikia mimi alafu unashambulia tu msosi, hebu rudisha hapo msosi huo. Nyakati za usiku sana bana, wakiwa wamekaa peke yao, wakawa wanajadili namna gani watakwenda kumkamata huyo shetani. Bidada akasema nimekuja mpaka na bunduki, tutatumia hizi bunduki kuhakikisha kwamba tunamshambulia yule shetani na anakufa. Lakini Mwamba akasema huyo shetani anavaa miili ya watu, kwa hiyo utamuua mtu asiyekuwa na hatia. Huyo shetani yeye hafi, ndio maana alihifadhiwa katika vilindi vya bahari. Kama wangelikuwa na uwezo wa kumuua wangemuua kutokea kipindi kile. Halafu hebu tuachane na hizo maada, vipi mpenzi wako anaendeleaje Isu? Bidada akasema Isu mimi sideti naye bana, mimi niko single. Ah, Mwamba alifurahi. Ah, kumbe uko single bana, nikajua uko kwenye mahusiano unajua. Lakini bidada akasema lakini Isu ni mwanaume mzuri sana. Katika nyakati ngumu zote nilizowahi kuzipitia katika maisha yangu, Isu alikuwa upande wangu. Mwamba kusikia habari za Isu akajikuta ameishiwa mpaka poze. Akachukua vipande kadhaa vya ilizi akamwekea bidada Soha katika mfuko. Bidada anaamini katika ulinzi wa bunduki, lakini Mwamba anaamini katika ulinzi wa ilizi. Hasa huku upande wa pili, Taijani yule shetani naye alikuwa amepigika sana. Jamaa kijasho kinamtiririka, haamini kabisa mtu aliyeweza kukutana naye siku ya leo. Yaani Chwegang naye hakuwa mzembe kihivyo. Tukirudi huku kwa wapenda nao, Mwamba Chauni ameenda kumbeba bidada kwa sababu alikuwa amepitiwa na usingizi maeneo hata ambayo hayastahili, na akampeleka mpaka chumbani kisha akawa anamfunika. Na Mwamba alipokuwa akimtazama bidada alipokuwa amelala, basi akawa anakumbuka taswira za zamani sana, kana kwamba eti zamani kuna watoto walikuwa wakichezea vishada, alafu yeye alikuwa akiwatazama wale watoto. Kisha shetani akasema una moyo mwepesi sana wewe. Mwamba akaenda kulala. Sasa pamekucha asubuhi, ndo anaamka tu kwenye kochi, hajazoea kulala kwenye sofa, akajikuta mpaka ameanguka. Baada ya hapo wakapigiana simu kujiandaa kwa ajili ya michakato ya kuhakikisha kwamba wanamkamata huyo shetani. Basi wakagawana makundi manne. Haya makundi ndio timu itakayoungana katika kuhakikisha kwamba wanakwenda kumkamata shetani kiuraini kabisa. Sasa wakati bidada Soha anaelekea kazini kwake, alikuwa ameangusha waleti yake. Kwa bahati mbaya waleti yake bana ilikuwa na tarehe yake ya kuzaliwa, kumbe ndio siku ya leo leo. Mwamba alipoweza kuona akapanga kumwandalia bidada zawadi moja nzuri sana. Sasa zile nyakati za usiku, bidada anarudi nyumbani, anagundua kwamba nyumbani kuna giza sana, alafu mbele yake kuna kama kuna mtu amesimama katika kiza. Bidada akachomoa bunduki yake kwa sababu amejipanga kweli kweli kukabiliana na huyo shetani. Akazidi kumsogelea tu, ghafla tu kuna mwanga ukawaka, mwimbo wa Happy Birthday to you ukawa naimbwa. Sasa namna ambavyo Mwamba Chauni alikuwa amependeza hapa anaonekana tofauti, bidada akakumbuka kwamba yule shetani ana mtindo wa kuvaa miili ya watu, akawa na wasiwasi kwamba huenda shetani amemvaa Mwamba Chauni. Na bidada bila hata kuuliza akafyatua bunduki yake yenye moshi wa pilipili. Mwamba alilia pale chini anagaragara. Haraka sana mizimu ikaenda kumwahi bidada Soha, ikaanza kumvuta pale na kumuondoa eneo la tukio. Mwamba alipoweza kunyenyuka akaanza kulalamika, nimejitoa kwa moyo mkunjufu kabisa, yani nimeonyesha mapenzi yangu yote, naandaa birthday leo nakuja kunilipa malipo haya, sijapenda kwa kweli, sijapenda kwa kweli. Bidada akawa anacheka tu. Sasa bidada kishingo upande hivi hivyo akakabidhiwa keki kwa kurushiwa, akaenda akaifungua, akawasha mishumaa, akaipuliza, basi akampongeza happy birthday. Baada ya birthday moja kwa moja akapanda juu kabisa ya ghorofa, yeye pamoja na Mwamba wakaanza kupiga stori taratibu. Na bidada Soha alikuwa akimshukuru Mwamba sana kwa birthday ya siku ya leo na surprise nzuri, lakini akamwambia kwamba na mimi mwenyewe nakuahidi kwamba katika birthday yako nitakufanyia surprise moja nzuri sana. Sasa huku bwana Mr. Shetani yuko juu kabisa ya ghorofa, anatafakari, anawaza target yake kwa sasa awe ni nani. Basi akaendelea kutazama tazama tu juu ya mjengo, lakini ghafla Benvo yule shetani aliweza kuhisi uwepo wa bidada na akajikuta target yake inageuka na kuanza kumfikiria bidada Soha kuweza kumuondoa maisha yake. Lakini naye bidada Soha wakati anaendelea kutembea katika maeneo haya, katika kioo fulani ambacho kilikuwa kinaangaza, kile kioo kilikuwa kinaonyesha kama vile kuna taswira ambayo ni kama anaijua, naye akashtuka kwamba katika maeneo haya kuna shetani, na alijua wazi kabisa kwamba shetani huyu anamuinda yeye. Basi moja kwa moja akamwambia yule afande mwenzake kwamba aendelee na safari, kisha yeye akaingia katika eneo fulani hivi la andaki akiwa ameweka kabisa rekoda ya simu yake vizuri kabisa. Ni kweli kabisa kama alivyokuwa anawaza ndivyo ambavyo ilikuwa. Yule shetani alimfuata bidada mpaka huko katika maeneo ya andaki. Leo ndo akakutana naye uso kwa uso. Na bidada Soha kuna ushamba fulani anao, yeye anaamini mashetani anauliwa kwa bunduki. Basi moja kwa moja akanyanyua bunduki yake akasema huko chini ya ulinzi, na ile shetani likaanza kumzoga, likanyanyua mikono yake, okay basi nimesalenda. Lakini lilivyomtazama bidada Soha vizuri ndo likakumbuka kwamba huyu ni mtoto yule mzee ambaye alikuwa amemuua zamani sana. Hasa kumbe bidada Soha alikuwa amempanga yule afande ambaye anafahamika kama Yang Rio, akamwambia kwamba utakapoona nimeingia katika andaki wewe utakuja upande wa nyuma. Kweli jamaa alikuwa amejitokeza na akampiga huyu shetani na bunduki ya shoti, lakini shetani lenyewe bana hata halikuwa limeumia. Moja kwa moja likamkamata Yang Rio likamsukumia kwa bidada. Hasa walipokuwa wameweza kuanguka, hili shetani Ndio likataka kuanza sasa kupigana nao. Sasa alipoweza kumshika bidada, anataka limnyuke bonge la ngumi la usoni kumtawanya sura yake, ghafla tule shetani akasita. Sasa unadhani kwa nini shetani huyu aliogopa kumpiga bidada mara tu baada ya kuweza kumnyoshea ngumi? Kuna tukio gani ambalo lilikuwa likiendelea kabla na ambalo linaendelea kwa wakati huu lililosababisha shetani huyu mkatili ambaye hana huruma na binadamu yoyote yule kuweza kusita kumpiga bidada Soa? Ulikuwa na mimi naitwa DJ Po na hii ni PVP Media Max. Karibu sana, hakikisha kwamba unagusa alama ya kusubscribe kama bado, lakini pia usisahau kugusa alama ya kengele ili kila episode inapokuwa imetoka basi unaipata kwa haraka zaidi.